Mstari wa 10. Naomba mtu mmoja nisomee. Kama umefika hapo naomba nisomee. 3 ule mstari wa 10. Anza mstari wa 9. Can I have a mic please? Wa 9 na wa 10.
Mstari wa 9 anasema, tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe.
nisiwe na haki yangu mwenyewe. Rudia maneno haya, sema tena nionekane katika yeye.
Tena nionekane katika yeye.
Hebu ongea kwa sauti kubwa, sema tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe,
nisiwe na haki yangu mwenyewe.
nisiwe na haki yangu mwenyewe.
Nisiwe na haki yangu mwenyewe.
Tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye.
tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe.
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria,
Ipatikanayo kwa sheria. Tuendelee.
bali ile ipatikanayo kwa imani
Bali ile ipatikanayo kwa imani
iliyo katika Kristo Yesu.
iliyo katika Kristo Yesu.
Yesu nimeongeza. Iliyo katika Kristo,
Iliyo katika Kristo,
haki ile itokayo kwa Mungu
haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
kwa imani.
10.
10. Ili nimjue yeye
Ili nimjue yeye
na uweza wa kufufuka kwake
na uweza wa kufufuka kwake
na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake,
nikifananishwa na kufa kwake.
nikifananishwa na kufa kwake. Ili nimjue. Rudia namba 10.
Namba 10. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake.
nikifananishwa na kufa kwake.
Unaweza ukaishia hapo. Wana wa Mungu, naomba niwachie neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya mafanikio katika roho ni kumjua Mungu. Siri ya mafanikio katika Mungu, katika roho ni kumjua Mungu. Chochote unachokifanya mbele za Mungu kinatokana na kiwango unachomjua Mungu wako. Chochote unachokifanya mbele za Mungu kinatokana na kiwango unachomjua Mungu. Kwa kadri Mungu anapokupa neema ya kumjua, hata kiwango cha kumwabudu kinabadilika. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna mtu ananielewa vizuri? Unafanya vile unavyofanya ni kwa sababu ya kiwango chako unachomjua Mungu wako. Unaabudu jinsi unavyoabudu ni sawasawa na kiwango cha kumjua Mungu wako. Unamtolea Mungu jinsi unavyomtolea sawasawa na kiwango jinsi unavyomjua Mungu. Kwa kadiri unapoongezeka kumjua Mungu kwa undani, hata namna ya kumtumikia Mungu inabadilika. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema they that know their God. Oh my God. Sijui kuna nani anitafsiria hii kitu. They that know their God, they shall do exploits.
Kwamba wale wanaomjua Mungu wao watatenda makuu, si ndivyo? Nimetafsiri vizuri eh? Eh? Manake kiwango cha kumjua Mungu wako ndio ukuu wa matendo ya Mungu kudhihirika katika maisha yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu amelipokea hilo? Sema amina. Unataka kutembea chini ya wingu la miujiza, unachokihitaji ni ufunuo wa Mungu uliompokea. Hello? Unataka kutembea juu ya baraka nyingi, ni kiwango cha kumjua Mungu. Kitabu cha Watimotheo wa kwanza, First Timothy, mlango wa pili nadhani 2 2 and verse 2, verse 3 and 4, sorry. Timotheo wa kwanza 2 3 na 4. Umeshapata? Hili ni jambo jema. Tumeshafika hapo?
Ndio.
Eh?
Timotheo wa kwanza 2:3-4, Biblia inasema
Anzia 2 mlango wa pili mstari wa 3 na 4.
2, sawa, mlango wa pili mstari wa 3.
Na 4.
Hili
Hili ni zuri
ni zuri nalo la kubalika
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka
ambaye hutaka, nisikilizeni vizuri, ambaye hutaka watu wote
waokolewe.
waokolewe. Hiyo ni point namba 1. Hili ni zuri. Maandiko sehemu nyingine Biblia zingine zinasema hili ni jema limpendezalo Mungu ambalo hutaka watu wote waokolewe. Namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu kuona ulimwengu wote unaokolewa. Ni mapenzi ya Mungu kuona hata wewe unaokoka. Ni jambo jema. Sema amina.
Amen.
Lakini hatuishi tu kwenye kuokoka. Number 4.
Naendelea.
Endelea.
Na kupata kujua
Na kupata kujua yaliyo kweli.
yaliyo kweli.
Ya Kiingereza inasema and come to know the real truth. Ni jema kuokoka. Kuokoka pekee sio mwisho. It's not enough. Lakini Mungu anataka watu wote tupate kufikia kujua ukweli. Sema amina.
Amen.
Kukiri Kristo ni amekuokoa haitoshi. Mungu anachokitamani kwa kila mmoja wetu ni kuingia kwenye level nyingine ya kumtambua Mungu ni nani. Mungu anapenda kutembea na watu wanaomjua. Hello? Mungu anapenda kukaa na watu wanaomjua. You can sit down, sister. Anapenda kuketi na watu wanaomjua. Anafurahia anapokuwa amezungukwa na watu wanaomjua. Ndio maana Kristo akiwa anatembea na wanafunzi wake, kuna siku ilifika akasema, no, I cannot take it any longer. Siwezi kuendelea kutembea na ninyi. Nataka nijue watu kwanza wananiita nani. Hello? Sema amina. Hey, anakuita fulani anasema okay, nimesikia. How about you? Wewe je, unaniitaje? Sababu aliyokuwa anaitafuta, anataka kujua hawa naotembea nao wananijua kiwango gani. Sema amina. Sema amina. Manake anataka kutembea na watu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sema amina. Anataka ukiwa unatembea naye Uwe kama yeye. Siku moja akawauliza wanafunzi wake, for how long shall I be with you? Toka lini nitakuwa nanyi hata lini? Kwa sababu wameshindwa kumponya. Maana yake anategemea kila alichokuwa anakifanya na wao wakifanye. Yeah? Hello? Sema amina. Ndio maana maandiko yanamaliza kusema kwamba ukiamini ni atendayo. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo nyakati mbaya. Usipomjua Mungu binafsi, ni rahisi kubebwa na mawimbi. Usipotumia juhudi binafsi ya kumjua Mungu wako, ya kutafuta uso wa Mungu peke yako. Tupo nyakati mbaya wapendwa. Sema amina. Sema amina. Nilikuwa nimeandaa kufundisha somo moja leo. Yaani nilikuwa nimejiandaa kuwapiga. Roho Mtakatifu ni mwema sana. Sema amina. Sema amina. Yaani kumbe mawazo yake sio mawazo yangu. Halo. Nishawahi kufundisha kanisani kwangu nikamwambia kwamba nilifundisha namna ya kuwatambua washirika wa uongo. Sasa siku zote mnatupigaga wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo. Wale this time nilikuwa nimekuja na injili ya washirika wa uongo. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu ukishindwa kumjua Mungu personally, utabebwa. Hautafanya makuu. Wanaomjua Mungu wao watatenda makuu. Huwezi kufika viwango vikubwa. Huwezi ukaabudu kwa viwango vya juu kama Mungu humjui. Sema amina. Huwezi kutoa vizuri kama Mungu humjui. Huwezi kuimba vizuri kama Mungu humjui. Huwezi kuabudu vizuri kama Mungu humjui. Hata namna unavyoomba, huwezi kuomba vizuri kwa Mungu usiyemjua. Sema amina. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? So ili tufikie viwango vikubwa, ni lazima tuchukue juhudi binafsi ya kumtafuta Mungu. Usisubirie mpaka mchungaji atangaze siku ya maombi. Uwe na muda peke yako wa wewe na Mungu wako. Uwe na muda binafsi wa kujitenga na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Uwe na muda binafsi wa kumwabudu Mungu, wa kumpigia magoti Mungu, wa kumwambia Mungu, oh, I love you. Nakupenda Mungu wangu. Nakuabudu Mungu wangu. Sema amina. Sema amina. Tuoteshe mizizi izame ya kumjua Mungu. Hata majaribu yakija, mtu anayemjua Mungu ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Hautikisiki. Mawimbi yaje, hautikisiki. Mawimbi yapige, hautikisiki. Unabaki imara. Sema amina. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Sema amina. I'm sorry to say, makanisa yetu leo tumejaza washirika machokora. Sometimes huwa natembea katika wimbi la kitume. Amen. After all, bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Na mimi na kanisa langu, hata msiponipenda na watoto wangu wananipenda. Lakini ukweli lazima niwaambie katika jina la Yesu. Injili ninayoihubiri leo sijaanza leo, ni mashahidi. Nilikuwa nawaambia hata mkinifukuza makanisani, nitajenga kanisa mtaani, niwaeleze ukweli ya kwamba tunayoyafanya ya kweli. Let's come back. Acha turudi kwenye msingi wenyewe. Kristo anatafuta watu wanaomjua kiundani, atembee nao, asafiri nao. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana maandiko yanasema they that believe these signs shall follow them. Ishara hizi zitawafuata wale waaminio. Sema amina. Wapendwa, hatupaswi kutafuta ishara. Ishara zinapaswa kututafuta sisi. Haya ndio maandiko. Sema amina. Haleluya. Kama kuna watu wanaotafuta ishara, basi acha waikute kwako. Sema amina. Sema katika jina la Yesu, roho ya uchokora ndani yangu toka, toweka. Sema amina. Sema kuanzia leo sintatafuta muujiza, nitatengeneza muujiza. Nitatengeneza muujiza. Tatengeneza muujiza mwenyewe. Tatengeneza muujiza mwenyewe. Tatengeneza muujiza mwenyewe. Tatengeneza muujiza mwenyewe. Aliye ndani yangu. Hey, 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 hey. Haleluya! Aliye ndani yangu, aliye ndani yangu. Sitakiwi kuangalia nje, natakiwa niangalie aliye ndani, aliyekaa ndani, aliyekaa ndani, aliyekaa ndani ndiye anayeponya, aliyekaa ndani ndiye anayeinua wagonjwa, aliyekaa ndani ndiye anayebariki, aliyekaa, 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 ali. Muulize jirani yako, unatafuta nani? Unatafuta nini nje? Unatafuta nini nje? Unatafuta nini nje? Sema amina. Maandiko yanaposema ishara hizi zitafuatana na wale wafanya nini? Sio wachungaji, sio mitume, sio manabii. Muulize mwenzako, naamini? Sema naamini. Sema naamini. Kwa unasumbua mitume? Ameogopa kukuuliza. Muulize tena, kwani unasumbua mitume? Kwa unasumbua manabii? Kwa unasumbua wachungaji? Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Muulize, unaamini? Sema naamini. Mwambie mimi ni mbegu ya ishara. Sema mimi ni mbegu ya ishara na maajabu. Mimi ni mbegu ya ishara na maajabu. Sema amina. Ni wewe ambaye Mungu kakuchagua uonyeshe miujiza. Ni wewe ambaye Mungu kakuchagua uonyeshe ishara. Ni wewe ambaye Mungu kakuchagua uwe ni mtu wa kushangaza dunia. Hakuna mwingine, ni wewe. Hawa wanielewi, ni wewe. Nasema ni wewe. Ni wewe pale, ni wewe nyuma, ni wewe mbele, ni wewe pale. Sema amina. Sema ni mimi. Haleluya. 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 Haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Sema amina. Ukiona unaumwa, usianze kumtafuta mchungaji. Hebu tafuta neno. Sema amina. Tafuta neno. Sema aliye na mwana yuna uzima. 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 Uzima upo ndani mwangu. Uponyaji upo ndani mwangu. Natembea na uponyaji, natembea na uzima. Magonjwa toka, maradhi toka. Aliye na mwana yuna uzima.
Haleluya. Kuna watu wananichukia. Kuna washirika wa uongo hapa. Kuna washirika wa uongo hapa. Sema amina. Moja ya points ya namna ya kuwajua washirika wa uongo. Ungependa niwaambie? Ndio namaliza hivyo. Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. One of the points ya namna ya kujua washirika wa uongo ni wale ambao hawaongozeki. Hawaongozeki. Mimi ndio namuongoza huyu. Sema amina. Sema amina. Nataka aende hivi. Nataka tusonge mbele. Tunatangaza maombi. Ah, bwana mchungaji, kwa mimi hajui mimi na harusi kwanza. Usinisumbue bwana. Sema amina. Sema amina. Tuna walokole. Ni heri kuongoza mbuzi. Sema amina. Na akijua kunena kwa lugha ni shida, tatizo. Hivi kwani nataka kufundisha wakati muda wangu umeisha? Sorry, sorry. Sorry. Siku nyingine jamani. Mzee wa kanisa njoo. Uwe mlinzi wangu kabisa. Wamenipa wenyewe dakika 10. Mzee, kila ninapotembea tembea tu nyuma yangu nilinde. Hawaongozeki. Haleluya. Siku zote mmezoea kututangaza wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, lakini kila mtume wa uongo alianza kuwa mshirika. Mnanielewa? Kila nabii wa uongo alianza kuwa mshirika. Maana yake kama ni kuharibika, hakuanza kuharibika akiwa mtume, hakuanza kuharibika akiwa nabii, hakuanza kuharibika akiwa mchungaji, hakuanza kuharibika akiwa mwalimu, alianza kuharibika akiwa mshirika. Sema amina. Ni wale ambao hawataki ushirika, wanajua, wanajijua wenyewe, wana ubinafsi. Sema amina. Ukiingia kanisani ndio wa kiroho kuzidi wengine. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wana kirohometa ndani yao. Akikuangalia namna hii, akikupima anaona una mapepo. Akikupima anaona wewe ni mzinzi. Akikupima anaona wewe umeanguka. Acha nikwambie, ishara namba moja ya kuonyesha kwamba wewe ni mshirika wa uongo. Uongo ni roho. Sema amina. Uongo ni nini? Na ukweli ni nini? Hizi zote ni roho ngapi? Lakini roho zote zinafanya kazi. Roho wa Bwana anafanya kazi ya kuongoza. Hata roho ya uongo inafanya pia kazi ya kuongoza. Muulize jirani yako, unaongozwa na nani?
Sema amina. Unapokaa na kusengenya ndugu zako, unaongozwa na roho gani? Hivi wewe ni mshirika wa nani? Ni mshirika wa namna gani? Sema amina. Mshirika wa uongo ni yule ambaye aliyebeba roho ya upinzani, haikubaliani na viongozi, haikubaliani na kiongozi wake muda wowote. Kiongozi akisema tunaenda kufanya jambo fulani, lazima asababishe tu mvurugiko katikati yetu. Sema amina. Sema mshirika wa uongo. Sema tena mshirika wa uongo. Sema mshirika wa uongo. Sema kila mshirika wa uongo huwa ana graduate. Anatoka kwenye ushirika, anakuwa nabii, anakuwa mwalimu, anakuwa mchungaji. Ni roho. Sema katika jina la Yesu, kila roho ya uongo ndani yangu achia mara moja. Sema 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 achia mara moja.